Berkane wakiwasili hapa katika uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume. Hii ni baada ya muda mrefu sana ambao wamekaa ndani bila kutoka. Wamekaa muda mrefu sana bila kutoka. Baada ya masaa kadhaa sasa ndo wanashuka saizi kwa ajili ya fainali kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi hiki wachezaji kadhaa ambao wanapita hawa wamekuwa machampioni,
Kutoka
machampioni naenda kushuhudia fainali ambayo itakuwa na vitu vingi sana weekend hii.
Jamani, njoeni nyuma huku, kwani mnataka mkutane nao?
Weekend hii ambayo itakuwa na vitu vingi sana pale katika uwanja wa New Amani Complex. Fainali hii itakuwa kibabe kabisa. Kimsingi logistics zimekuwa ni nyingi. Taarifa ambazo tulizipata awali kwamba atakapofika saa 3, lakini unaona wamechelewa sana kutokana na logistics kadhaa, mambo ya migration, wamekaa muda mrefu na mambo ya ukaguzi na vitu vingine vingine.
Na utaratibu wa visa ambapo wamewachelewesha takriban masaa 2 wakiwa wako ndani.
Tutaenda kushuhudia fainali ambayo itakuwa na uzito na ukubwa kabisa na yenye hadhi kubwa ya CAF na Simba kuwa kuna historia.
Kama unavyoona huyo ni Kamara ambaye aliyewasumbua vikali Simba akijificha ficha hapo, unaona ni hapa hapo yuko tayari kuwakabili Simba wakiwa wanafika hapa kibabe zaidi.
Vyuma hivi shughuli yake mnajua wakiwa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unatazama ni logistics ambazo zimefanyika, lakini tukio ambao wamelifanya mojawapo ni kubadilisha msafara ambao ulikuwepo, msafara wa Simba Sports Club ambao walikuwa wameandaliwa,
Sasa ni saa 7 kasoro dakika kadhaa, na kama unavyoona hao ndo baadhi hapa wakiwa tayari wanaendelea kujipa.
hawajapanda magari yao, kwa wameamua kutengeneza, kutafuta usafiri wao binafsi na kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vyao, kwa maana kwenye fainali.
Everything. Mimi tuko hapa kuhabarisha yale yote yanayoendelea kuanzia maandalizi na mpaka pale mchezo husika
Fainali imekuwa na vitu vingi, vyuma hivyo, wachezaji hao ambao wanakuja sasa ndo wanaingia.
umejaa. Naona
Vyuma hivi ambavyo wachezaji hawa na mlinzi akiwatoa akiwa anatoa akiwa gadi hapa kuambia kila kitu wasiguswe hawa. Mlinzi huyu chuma hiki moja ya mchezaji hatari kabisa wa Berkane akitua hapa. Yes. Kinachofanyika hapa ni logistics za wachezaji kupanda magari yao, magari ambayo yameandaliwa na wao wenyewe, wala sio Simba. Chuma hiki mmoja wa wachezaji hatari sana gari hapa. Ndio kinachofanyika hapa ni logistics tu za wachezaji kupanda kwa maana ya magari kwenye msafara ambao wao wameuandaa, na kama ambavyo tulikujuza kwamba msafara huu unaandaliwa na Berkane wenyewe. Msafara ambao ulikuwa umeandaliwa na Simba Sports Club wameamua kukachia nje, na sasa ni wao wenyewe ndio wameandaa msafara wao na wachezaji wamepanda. Huku ni benchi la ufundi, benchi la ufundi, na huku ni baadhi ya wachezaji ambao wapo. RS Berkane, vyuma hivi tulie hapa kwa ajili ya fainali. Fainali hii kushuhudiwa.